Waongee dakika moja moja wote, dakika wasianze kutuhubiria, watatuhubiriaga mbele.
Sawa sawa mzee.
Kwa njia ya matendo.
Washukuru dakika moja, dakika moja.
Dakika moja, dakika moja na mimi.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Maisha mapya. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa shughuli nzima iliyoendelea.
Ndio.
Na washukuru wote kwa namna mlivyohusika.
Ndio.
Kwa kwetu tu peke yetu, kwa kwangu mimi peke yangu kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Ilikuwa ni ngumu, lakini nashukuru kanisa kwa moyo wenu, kwa mioyo yenu, kwa namna ambavyo mmejaribu kututia moyo na kutusogeza mpaka ili kusudi kufikia hapa.
Naam. Ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Hata nilipofika nyumbani nilimwambia mimi nimepewa kazi moja, nikutengeneze wewe. Wewe uwe mfano wa wengine kama wanavyosema. Ndio mazungumzo makubwa yalikuwa hivi. Inatakiwa wewe usogee mbele, na mimi hata kama nitakuwa na kwama uhakikishe na mimi sikwami.
Ndio.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo. Nimejaribu kuongea sana. Alafu nikamwambia kuna wengine natakiwa kuangalia. Alafu nimemwambia usiamini kila mtu. Amini utakayoona atakuongoza, atakayekwambia vizuri huyo mfuate.
Ndio.
Au mwingine usifuate, wewe fuata yule atakayekuelekeza kwenye namna sahihi.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nataka kupambania hata kwa mfumo huu niliokuwa nao nionyeshe. Kwa leo siwezi kuongea sana. Namshukuru Mungu sana. Nitaongea baada, nadhani yataongea matokeo. Sio muongeaji sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kiujumla nafikiri jana tulikuwa tunaongea na missionary yetu kwa habari ya kushukuru, tukasema nafikiri tuweze kushukuru Jumapili, lakini kwa kuwa tumepata nafasi leo, naamini mtatusaidia hata wiki ijayo tuweze kupata nafasi.
Amen.
Lakini nishukuru tu, sasa nitazungumza vya jana na pengine na usiku. Nishukuru kwa wote ambao mlihudhuria na kwa kujitoa kwenu, nashukuru sana.
Ndio. Amen.
Lakini nishukuru tu hata kwa mabadiliko ambayo nafikiri mtumishi wa Mungu, nafikiri sio kawaida yangu, lakini baada ya kuweza kuhojiana jana ikaonekana muda wake wa ibada wa kufika ni muda gani. Kwa hiyo saa 11 asubuhi tumeanza kujiandaa,
Haleluya.
lakini matokeo zaidi mbele. Asante sana.
Asante mchungaji.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Ndio.
Tunawashukuru wote, tunawashukuru wazazi. Tunajua kila jambo la baraka ujue kuna hatua ambayo tunaitafuta humo. Sio tu kile kilichofanyika, bali ni Mungu anataka pia tupige hatua zaidi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa mimi ninachoamini na naona Mungu, kwa sababu mimi kwa Mungu nitakuwepo siku nyingi. Kwa hivi vingine tunakutana navyo njiani tu.
Ndio.
Lakini lengo la Mungu kunisaidia, wazo la Mungu bado ndani yangu linakuwa liko pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili pia ya mtumishi Agi, kwa sababu yeye inaonyesha anapenda sana ibada.
Ndio.
Basi mimi nitakuwa sina la ziada zaidi ya kumsukumia huko.
Amen.
Bali sio kumvuta. Nami pia najua sasa ndo wakati wa Tafuta nguvu kwa sababu ushaongeza na mtu mwingine kumvuta ni shughuli kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini naamini kwa sababu naye moyo wake ni wa ibada, basi nitamsukumia huko.
Na wewe utatumbukia wote huko.
Amen.
Au utamsukumia tu wewe?
Hapana, nami pia ndakimbilia huko.
Ah, sawa.
Nami pia ndakimbilia huko kwa sababu najua mimi ndio kama kiongozi sasa.
Ndio.
Kwa mimi lazima niwe mbele, sitakubali anishinde.
Baba, kichwa akishindwi kichwa.
Amen. Amen.
Kichwa kinatakiwa kiwe juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Na mimi pia ninayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuanza maisha mapya.
Ndio.
Na muomba Mungu sana azidi kunisaidia.
Naam.
Lakini pia namshukuru Mungu tu hata kwa wazazi ambao wametupokea.
Ndio. Naam.
Kufika hapa ni nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo naamini kabisa tutaipiga hatua. Kwa sababu mimi lengo langu natamani, yani hata siku zote.
Ndio. Ndio.
Siku zote yani nilikuwa nafikiri na waza kwamba Mungu naomba unisaidie kwa sababu natamani isiwe tu ni kuolewa bali kusudi la milele lisije likapotelea.
Amen. Amen.
Na ndio maana unakuta wakati mwingi baba alikuwa anapenda kuniambia sana, mbona mwanangu wewe unakonda? Unakondeshwa vitu gani eh? Unaogopa? Yaani mbona unakonda? Nikawa nasema baba, kuna kuolewa na kuolewa pia. Kwa sababu nakumbuka mtumishi Robert aliwahi kusema kwamba dada Sifa alikuwa anauza bata. Kwa hiyo wale aliokuwa anawauzia aliacha alama. Kwa hiyo na wauza bata wengine walikuwepo, lakini akasema kwamba kuna kuuza bata lakini pia kuna muuza bata na kuna muuza bata. Kwa mimi nikawa nasema kwamba baba, kuna kuolewa na kuolewa. Kwa hiyo mimi natamani sana nipige hatua kusudi la milele lisije likapotelea hapo.
Ndio. Amen.
Barikiwe.
Amen. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chuma chuma.
Chuma kweli kweli.
Moto moto. Ikija lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Mimi namshukuru Mungu kwa maisha mapya ya ndoa ninayoendelea nayo.
Ndio.
Napenda kumshukuru Baba ambaye ni mbarikiwa kwa shughuli ya jana kwa kuifanikisha na kumaliza salama.
Ndio. Amen.
Na waumini wote waliokuwepo katika kanisa hili au kambi kuu, na washukuru sana kila mmoja.
Ndio. Ndio. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kushukuru pia kwa maongezi niliyofanya na mtumishi Fred au mume wangu.
Ndio.
Mengi alinielekeza ya kufanya katika wokovu.
Ndio. Naam.
Ila naahidi katika aliyonielekeza nitayafanyia kazi. Mbarikiwe.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa kuanza maisha yangu mapya.
Ndio.
Mungu atusaidie tunavyoendelea, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Mungu atusaidie pia hatua nilionayo hii nipige hatua zaidi. Kwa sababu mimi nimwambia hivi, kiukweli mimi sina uzoefu yani kusimama kuongea mbele za watu.
Naam. Ndio.
Akasema hivi, kwa vile umefika huku utaangalia hata wenzao wanavyoenda, utaangalia pia hata na wenzao walivyo, na wewe utafanya hata zaidi ya wengine walivyo.
Ndio.
Kwa sababu mimi kusimama kuongea hapo kweli kweli nilikuwa siwezagi, hata kule nyumbani yani kusimama kuongea mbele za watu nilikuwa hatuwezagi, lakini wamo wadogo.
Naam.
Kwa hiyo akasema hivi, yani unaweza kupiga hatua zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuomba Mungu, tulikuwa nataka pia na kutoa shukrani, mwambie tutoe shukrani kwa wale waliotusaidia wasindikizaji pia na kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kutoa hata Jumatano. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Ndio. Naam.